Ujumbe ambao nimeweza kuambia vijana kwa siku ya leo, kwa sababu tulikuwa katika kufunga mwezi wa vijana, na hii kufunga mwezi wa vijana tuliweza kuwaza kwa pamoja na watu mbalimbali shida ambazo katika Uvira, tukaita wafundi vijana wenzetu waweze kuja kutuonesha maproblemu ambazo zinapatikana humu, na problemu kama ilikuwa na entrepreneuriat, jeunesse inasema taxes zinakuwa mingi, na wanasema insécurité inaendelea. Kwa hiyo tuliweza kuita watu mbalimbali wakiwemo Dircaba wa gouverneur, kwa sababu tulifika kwa gouvernorat wengi hawakuwa, lakini tulipenda gouverneur de la province kutuletea directeur de cabinet wake ili tuweze kusema yetu yote, na tunajua kwa kama yataenda tu na féliciter parce que tulikuwa na service ya PMA yeye ndio chargé na mataxes, alionyesha watu wengi hawajui nomenclature namna ya kulipa mataxes. Unasikia mtu analia, waliletea walikuja kuniambia nilipe hivi. Naona kwa pamoja tukielewa namna gani mtu ataweza kulipa itamsaidia siku tena inyora atalipa vizuri. Hivyo hivyo INPP inaita watu wa vijana kwa ajili ya entrepreneuriat, wanafundisha watu makazi mbalimbali. Kwa hiyo hakuna ingine njia ambayo tutaweza kusauver jeunesse ya Uvira isipokuwa jeunesse tunaambia ingie katika kazi ya nini, ya ujasiriamali, ndio tunaita entrepreneuriat, kujiongoza, kwa sababu serikali ya Kongo inatuambia kwamba kazi zinakuwa ndogo, hawataweza kuembaucher jeunesse yote ya vile Uvira, lakini wanaweza kushindikiza vijana kwa kupitia ile eneo ya entrepreneuriat. Du naambia jeunesse yote ijitie katika kazi ya rasilimali. Sisi tuko hapa kama madéfenseurs wao, ikiwa kama kunaweza kuwa matatizo kidogo, tunaweza kuwashindikiza. Hivyo hivyo tunaita kwa vijana wote kuweza kudénoncer macas ambazo zinaweza kuwa cas suspect kwa ajili ya kuleta usalama mdogo hapa kwetu Uvira, kwa sababu hapa nyuma nyuma tuliona hali ambayo iliingia vurugu kati ya FARDC na wazalendo. Tunaambia hawa watu wote wawili waikae fasi moja, vijana wa Uvira na watu wote wa Uvira wanapenda amani, kwa sababu tukileta amani, wale wenye kuboresha maendeleo watakuja Uvira kwa sababu kuna amani. Lakini kama masasi itakuwa inalia na wale wenye kuwa na mawazo ya kuja kuleta maendeleo hapa kwetu watakimbia kwa sababu hakuna nini, hakuna ile amani. Kwa hiyo naambia kwa wote ile sehemu zote mbili zituletee amani, kwa sababu amani ikikuwa, maendeleo itakuwa na chômage kwa vijana itafanya nini?